Moja ya habari ambayo inazungumziwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kila kona ukipita utakuta wanaizungumzia, ni kwamba Diamond Platnumz tunafahamu alikuwa ni balozi wa Serengeti na Pepsi. Sasa ni kwamba inasemekana Diamond Platnumz Pepsi wamemtema, mkataba wake umevunjwa kwenye kuwa balozi au ambasada wa kinywaji cha Pepsi, ambako ukipita hata kwenye bao yake kwa sasa utakuta ambasada amebakiza ni tu kwamba ye ni ambasada wa Serengeti Beer. Na Pepsi ameiondoa hapa, haipo. Utakuta ni musician owner wa WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Bet pamoja na Wasafi Soap, na ambassador for Serengeti Beer. Lakini Pepsi ameweza kuiondoa. Unaona bwana. Kwa hivyo hiyo ni habari ambayo kwa sasa ipo kwenye mitandao ya kijamii, na ukipita huko utakuta watu wanaizungumzia, ambako kama huyu hapa anasema mkataba wa Diamond Platnumz na Pepsi mbona jamani umekuwa mfupi sana. Nakumbuka alisaini kurenew mkataba mwezi wa 5 tarehe 22 mpaka aliita press, nadhani mnakumbuka, lakini sasa kaondoa ambassador kwa bao yake ya Pepsi. Anasema umeisha au ametolewa au amejitoa, nini kinaendelea? Unaona bwana, ambako kila mmoja akizungumza lake. Kama huyu hapa anasema achana na hilo la Wasafi, kwamba achana na hilo Wasafi soap zipo wapi jamani? Huyu anasema achana na hilo Chibu perfume ziko wapi? Huyu anasema achana na hiyo Diamond karanga ziko wapi? Huyu anasema achana na hizo t-shirt za WCB Wasafi ziko wapi? Huyu anasema achana na hiyo Mo Fire Energy ziko wapi? Huyu anasema achana na hiyo Wasafi Bet iko wapi? Huyu anasema achana na hizo Mkubwa Fella yuko wapi? Huyu anasema achana na hiyo ndogo alosema anawasajili kutoka BSS wako wapi? Huyu anasema achana na hao, alisema anataka kuwa tajiri namba 1 duniani, haya yote yako wapi? Huyu anasema achana na hiyo, jina la Dangote sasa hivi liko wapi? Huyu anasema achana na hiyo, au ngoja niache tu sijui hata nini. Huyu anasema achana na hiyo, alisema yeye ndo yeye, wengine wote ni makenge, kiko wapi?